Bwana, mara baada ya kuwa na tetesi nyingi kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya AS Vita Club ya kule nchini DR Congo. Hapa tunamzungumzia Jonathan Ikanga Lombo, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana kule nchini DR Congo. Mchezaji huyu bana, mwanzo aliripotiwa kumalizana na Young Africans, lakini kutokana na sababu mbalimbali mchezaji huyo pia akaweza kurejea kunako klabu yake ya AS Vita. Lakini hapo jana bana, kabla dirisha la usajili halijafungwa, Young Africans bana wamefanikiwa kumtangaza rasmi mchezaji huyo ambaye walimuinda kwa kipindi cha muda mrefu, Jonathan Ikanga Lombo. Rasmi hivi sasa ni mwananchi na mchezaji huyo tayari amekwisha kutambulishwa kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Rasmi mchezaji huyo ataanza kuwatumikia Young Africans mara baada ya kuweza kusajiliwa rasmi. Lakini issue ni kwamba mchezaji huyo ataweza kucheza tu ligi kuu ya hapa nchini Tanzania pamoja na michezo mingine, lakini mchezaji huyu ni kwamba hataweza kukichafua kule kunako michuano ya CAF Champions League kwa sababu hapo awali aliweza kuichezea AS Vita Club kunako michezo hiyo, kunako hatua za awali kabisa kwenye mashindano hayo ya CAF Champions League. Kwa hiyo mchezaji huyo ni kwamba ataweza kuwatumikia Young Africans, lakini hataweza kucheza michezo ya CAF Champions League. Jonathan Ikanga Lombo anakuja kucheza eneo la winga. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga zote, kwa maana ya winga ya kulia namba 7, lakini pia vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama na winga wa kushoto kwa maana upande wa winga nambari 11, lakini pia vile vile mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama inside 10, kwa maana ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 10 kiungo mshambuliaji pale katikati kabisa. Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na sisi kazi yetu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo, na kuwa na kudondoshea hapa hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Jonathan Ikanga Lombo rasmi ni mwananchi, na hii bana ilikuwa ni pendekezo la kocha Sidi Ramovic, kocha mpya huyo ambaye alijiunga na Young Africans akitokea kule TS Galaxy ya kule nchini Afrika ya Kusini, lakini pia akaweza kupendekeza mchezaji huyu aweze kuongezwa kunako kikosi cha The Young Africans kama ilivyo bana, au sio? Lakini pia vile vile mchezaji mwingine ni Israel Patrick Mwenda ambaye tunakumbuka The Young Africans waliweza kumsajili akitokea kule Singida Black Stars, na yeye pia mchezaji huyo bana tayari amekwisha kutambulishwa rasmi. Ni kwamba rasmi ataanza kuwatumikia The Young Africans kunako michuano tofauti tofauti, na hii ni mara baada ya Young Africans kuweza kukamilisha madeni ambayo walikuwa wanadaiwa na wachezaji mbalimbali ambao hapo awali walikuwa wakiwatumikia, lakini walikwisha achana nao kama Augustine Okrah ambaye hivi sasa yuko kule Bechem United ya kule nchini Ghana. Mchezaji huyo pia alikuwa akiwadai Young Africans, lakini tayari wamekwisha kumalizana naye. Ndio maana unaona Young Africans wameweza kushusha vyuma hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kuona ufundi wa wachezaji wao wakianza kuitumikia Da Young Africans. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini cha msingi endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uweze kuendelea kupata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo. Bwana, uwe na wakati.